Oya, subiri nakupigia sasa hivi, sasa hivi. Oya, piskali. Piskali. Oya mrembo, sina kuzungumzisha, mtoto mzuri mashallah, kaumbika, lakini maringo kibao kweli yani. Ah, oya. Unaringa na miguu yenyewe ndio hiyo, iangalia kushoto nyoko kwenda huko wewe mwenyewe ndio huyo, hamna kitu nyuma eh? Ah, mtoto mzuri umerudi, nilijua tu utarudi eh? Mi mwenyewe najiaminia, mimi ndo star kwetu eh? Nilijua tu. Tulia sasa, nikupe mahaba wewe mtoto.
Beka, tangia dada yetu apotee, leo ndo najileta hapa. Unataka nini?
Mwagulo, nimekuja kwa wema. Hata mimi roho inaniuma sana.
Roho inakuuma kitu gani Beka? Acha unafiki. Laiti ungekuwa na uchungu, ungejificha muda wote huo na kujitokeza sahihi.
Mwagulo, wewe mwenyewe wajua ni jinsi gani nilivyokuwa na mapenzi ya dhati kwa Samia.
Ah! Beka, ishia hapo hapo. Kama una cha kusema, naomba uondoke.
Punguza hasira basi.
Nimesema ondoka Beka. Ondoka! Ondoka! Ala! Nenda bwana! Nenda! Kelbu wewe, umbwa mguu mmoja.
Huku ni wapi huku? Na nimefikaje fikaje huku? Kumbe yule dem pia ni mzuka. Hata hafanani kabisa. Sasa jana nilikuwa napelekea moto pepo. Hatari sana.
Nilidhani nimeangukia chombo, kumbe ni mzuka. Siku hizi sina bahati kabisa. Lakini kama huyu demu ni mzuka, mbona hakunidhuru? Au walidata na jemedari?
Naona mmeamua kunipima nina uwezo kiasi gani, sio?
Jamani, mtaniua mimi. Sasa nimekosea nini tena?
Nilikufunga ndimi na sasa bado tu unapayuka. Hilo ndilo kosa lako. Na ni mpuzi yupi kakuagua wewe?
Ni mtaalamu mmoja anajiita Mabere, ila naomba usinidhuru.
Acha nikamalizane na wewe mtaalamu wako, alafu nitajua hatima yako.
Amir, nilikwambia usiwahi kunipazia sauti. Kwa nini usikii?
Asna, umeniendesha vya kutosha, nimechoka kutawaliwa.
Amir, eti wasemaje?
Ni kipi hujaelewa hapo? Sijaongea Kifaransa.
Amir,
Utanifanya nini? Eh? Sikuogopi. Wewe fanya utakalo.
Jeuri hii umeitoa wapi? Tena bila hata haya tu unaropokwa. Ulinipotezea ndugu zangu. Ukae ukijua utalipia yote hayo.
Asna, Asna, Asna. Ama zangu, ama zenu, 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 zenu.
Amir! Amir!
Asna, kunaendelea nini?
Amir, hauko sawa. Twende nyumbani ukajitulize.
Kaka, huwezi amini ati leo Beka ndio anajileta hapa nyumbani tangia dada Samia atoweke.
Mwagulo, Beka alitaka nini?
Mimi sijui alichotaka, ila nilimtimua.
Ah, kaka, ungemsikiza tu ili ujue alitaka nini.
Wewe usinipime.
Hivyo najua Beka alikuwa akimnyanyasa sana dada.
Hilo nalijua, ila yote tisa, ungejaribu kuzuia hasira na kumsikiza kaka.
Chato, wewe hiyo roho yako nyepesi itakuponza siku moja.
Nga samba umulamu we, nga samba umulamu we, barara na ya muzini, nakwendera na ya muzini. Moja nikaveveka zoze zakabwangwa.
Wewe kidudu mtu, mbona unajiingiza kwenye vita visivyokuhusu?
Vita gani hivyo visivyonihusu? Kila vita vinanihusu kuanzia sasa. Ninakuonya, raundi hii ukija vibaya na kuzoza.
Unajigamba nini wewe kifaduro? Kwa uwezo gani ulionao wewe mpaka unakuwa na ujeuri kiasi hicho?
Wewe kiumbe, mimi ni mifundi mabere, nusu mtu nusu paka. Ondoka kilingeni kwangu haraka sana kabla
Nina uwezo wa kukupoteza na usijulikane ulikoenda, na nina uwezo wa kukukausha kama ng'onda. Hivyo basi punguza tantarira na uachane na hivi vita kabisa. Nichukue hili kama onyo.